Sasa kuna kipindi fulani na nimekubaliana, nimeona kwenye wazungumzaji hapa tunaye mkurugenzi wa V naitwa nini VHV nafikiri V ya wale tumekubaliana kwamba watafute eka 50 huko Vigwaza na vijana wa kutoka asasi za kiraia na vijana tu wengine ambao wanapenda kushiriki kwenye uzalishaji mali. Kisha sisi kama chama tunataka kufanya mfano, tunaenda kule na wao, tunawatafutia trekta, tunawatafutia msosi wa mwaka mzima, tunawatafutia mahema ya muda mrefu, tunawatafutia waalimu, tunaelekeza halmashauri ya pale ihakikishe wataalamu wake wa kilimo wote wako pale muda wote, vijana 50 wakae pale kwa miezi 9 hadi mwaka mmoja, wajifunze kilimo bora cha tikiti maji, kilimo bora cha hoho, kilimo bora cha bamia, kilimo bora cha matango. Kwa wao hawatashika jembe hivi, kwa sababu jembe trekta italima, si ndivyo? Kwa wewe utafundishwa tu, huwa ni kutoka hapa mpaka hapa, unasiha mara 4 hapo na hivi. Kwa mnafanya muda fulani hivi, baada ya hapo mnakaa kwenye hema kubwa pale, tutawafundisha historia ya nchi yetu, tutawafundisha tulikotoka, tuliko na tunakokwenda, tutawafundisha uchumi wa nchi yetu maana yake nini, tutawafundisha kwa nini nchi yetu ni ya kijamaa na si vinginevyo, kwa sababu hata katiba ya nchi inasema Tanzania is a socialist country, na kwamba itikadi ya nchi na taifa ni ujamaa na kujitegemea. Sasa kwa sababu hawa tumekubaliana nao, pia kule tutawafundisha mambo ya chama, ila si lazima tufundishe mambo ya chama, maana si vibaya jamani, si ndio jamani? Si vibaya, lakini tunachotaka kusema ni kwamba watu pia wafahamu, watufahamu na sisi CCM ni watu gani, lakini tunafanya hili ni shamba darasa la mfano, kisha mazao yote watakayolima pale tunaenda kutoa maelekezo. Mabibo yakiingia matikiti ya vijana wa Vigwaza ni moja kwa moja yanaenda kwa wanunuzi. Hatutaki mpiga dili wa katikati hapo, kwa lazima yatanunuliwa, na hiyo mamlaka ya kufanya hivyo hapa kwenye chama tunayo. Hiyo Watanzania wametupa mamlaka makubwa sana, mimi nilikuwa sijui. Ni kiasi cha simu moja tu. Hakikisha matikiti ya vijana wa Vigwaza, sitaki mtu yoyote dalali mshamba mshamba pale. Tikiti zikija zinaenda, bamia zikija zinaenda, nini nini inaenda. Baada ya mwaka mmoja kila kijana ataondoka na wastani wa shilingi milioni 4. Tutampa cheti kwamba amehitimu mafunzo ya mwaka mzima, sijui utaita ni ya uzalendo au sijui utaita ni ya nchi, sijui utaita ni mambo gani, mimi sijaelewa, lakini kutakuwa kuna dozi ya kutosha kabisa. Ukisimuliwa hiyo dozi unaelewa kwa nini mimi ni Mtanzania na nitaishi na kufa hapa hapa Tanzania, na Tanzania ndio mpango wa jumla. Hiyo milioni 4 ukipata sasa, tutakuonyesha fursa zingine. Kama we ni mwanafunzi, kwa sababu lengo lilikuwa pia kusaidia wanafunzi waliokosa mkopo, nenda shule kalipe ada ya miaka yako miwili na hela yako ya kula. Mwaka wa tatu ukipata shida, basi tutaendelea kuwasiliana. Hakuna shida isiyoweza kutatuliwa, tutaendelea kuwasiliana, lakini angalau miaka 2 imeshakuwa sorted. Tunawaambia hivi, kwa sisi tutaanza huo mradi, Mungu akipenda, mwaka huu tutafanya na hawa watu na mkurugenzi wake nilimuona hapa. Lakini mwaka 2016 walikuja vijana kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakasema hawakupata mikopo, kwa hiyo sisi tunataka chama, nyinyi ndio chama kiko madarakani, kwa sababu pia ukiwa chama kiko madarakani kuna kusingiziwa kwingi sana. Unaona, mimi sijapata hela ya kula na nyinyi ndio chama mko madarakani, mnafanya nini? Nasema kuwa madarakani haimaanishi tunatatua every little thing, hata ile inayokuhusu wewe, lakini tunajitahidi kuhakikisha ya kwamba tunakusaidia. Basi naomba vijana 50 hadi 100 muahirishe masomo, twendeni. Nikawaambia huo mradi tuko tayari sisi chama, twendeni tukakusapotini.
Wametokomea wote mpaka leo. Sasa pale unafanya nini? Kwa pia liko tatizo kwa vijana, wanaita attitude. Unapenda kazi nzuri nzuri. Kwa mfano ukiwa na milioni 5 leo hii, milioni 5 ambayo nikisema pambana baba pambana, kuna conference iko Geneva, tiketi yake milioni 4, pambana kule, accommodation ipo, meals zipo, unanielewa? Pambana. Mimi nakwambia utapambana wewe, utapata tiketi. Mimi si nimekaa kwenye NGO pia najua. Utapita kila ofisi baba, yani kule meals ninayo, kukaa nako, si nini ninayo, tiketi inapatikana. Na mimi sinaonaga nyinyi mnasafiri, naonaga mnapiga picha kwenye ndege, mshafika Gambia, si mshafika wapi, lakini pale unajua umekula hela ya mtaji mjomba. Umenielewa vizuri? Sasa ukipata milioni 5 leo, tano, ukiwa nayo tano leo, milioni 5 kwa maisha ya kawaida, ukiwa nayo mfukoni hapa, nakupa miezi 6, kwa maisha ya kawaida hauwezi kuzalisha milioni 10. Milioni 5 ukiwa nayo mfukoni saa hizi, tunasalimiana hapa vizuri, kwa maisha ya kawaida nakupa miezi 6, tuonane tena, wewe hujazalisha milioni 10. Kuna kubeti siku hizi. Kama wewe ni mvulana kuna wachumba pia, kama ni wewe ni msichana pia wako ambao pia na sisi pile tunanufaika kule upande wa pili. Lakini iko fursa, hakuna mtu amefanya hata kidogo. Na hapo ndo mimi ninapotaka umoja wa vijana muwe mnatukumbusha chama, na si chama tuikumbushe serikali, na serikali tukumbushe wadau, kwa sababu ziko fursa nyingi untapped. Uko mradi wa kufuga samaki Ziwa Victoria kwa kutumia vizimba, unajenga cages kwenye ziwa, alafu unaweka mle vifaranga vya samaki. Ukiwekeza milioni 5 unaweza kupata minimum ndani ya miezi 6 milioni 15. Kuna mtu anafahamu habari ya ufugaji wa samaki? Acha hii ya kuchimba mabwawa, ile mimi sipendi. Hii wewe kwanza kuchimba mabwawa, pili siji maji yashachafuka, mara si uanze kuambia na mambo ya Dawasco umeiba maji. Liko ziwa hapa. Liko ziwa Victoria, fresh water lake. Hizo samaki unazifungia tu mle ndani. Ndani ya miezi 6 minimum 15 milioni, maximum milioni 40. It is as simple as that. Wasema wewe Samuel, wewe pole pole mbona hujafanya? Sasa sikiliza, mwalimu anapokueleza kitu usianze kutaka kila kitu mwalimu naye vijana oye. Sasa utaanza kusema kwamba wewe unafundisha watu kufungisha ndoa, wewe mwenye padre huna hata mfano mmoja wa ndoa. Sasa utakuwa unakosea. Lakini inawezekana. Na mimi nimekuwa kwenye asasi za kiraia. Wengi mkiwa kwenye asasi za kiraia huko mnasaidia watu wengi sana. Alafu inafika siku unagundua wewe hujajisaidia mwenyewe. Uongo kweli? Kila siku unasaidia watu. Leo bwana tunatoa elimu ya ujasiriamali kwenye kata yetu. Elimu unatoa, unatoa, unatoa. Hata mimi nimefanya hivyo. Hata sasa hivi tunaendelea kwenye chama huku. Lakini na kwenye asasi za kiraia nyingi hakuna utaratibu hata wa mishahara. Uongo kweli?
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kuwa kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na Tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.